Hamjambo, karibuni sana katika Swahili Kingdom. Welcome so much to Swahili Kingdom. If you are new in this channel, karibu tena. Here we make videos for people who are learning Swahili so that you can improve, you can acquire naturally, where we also give stories. The stories are tailored into what you have learned. For example, today we are going to learn the 5 question words in Swahili. And after the grammar lesson, I'm going to have an interesting story for you that is going to have the question words and most of the things that you have been learning since January, since we are still in the beginner level in this series. Okay, so our story for today is Paka na Panya. Paka is a cat, Panya is a rat. Paka na Panya. So in that story, you are going to encounter the question words that you have done in this lesson or that you have heard in this lesson, and more words, as I have said, more words that you have learned from January and other more new words that you are going to get. So I hope you are going to enjoy. If you are new, make sure you subscribe so that you don't miss more videos that are coming in this channel, okay? And always remember, experts were once beginners. Experts were once beginners. So let's start our 5 question words, 5 most common question words that you need to know. The first one is nani. Nani? Who? For example, you can say, anaongea na nani? Anaongea na nani? Who is he or she talking to? Anaongea na nani? The second one is nini. Nini? What? What? For example, you can ask someone when you are talking, unafanya nini? Unafanya nini? What are you doing? So now we have nani and nini. The third one is kwanini. Kwanini? Kwanini means why. Kwanini means why. So I can say, kwanini unaongea? Kwanini unaongea? Why are you speaking? Kwanini unaongea? Okay, and then there we have another word that is you can use. It's very common, so I'm just putting it inside the 5 question words, but it was not a plan to be put there. So that word is kwa sababu. So when someone asks you, kwanini unaongea? You respond by, kwa sababu nataka kuongea. Kwanini unaongea? Why are you speaking? Kwa sababu nataka kuongea. Because I want to speak. Kwanini, kwa sababu is the response. Okay? Now you know nani, nini, and kwanini. Kwanini? Okay? Now the other question word is lini. Lini means when. Lini means when. For example, you can say, utaondoka lini? Utaondoka lini? When will you be leaving? Utaondoka lini? Okay? Utaondoka lini? And then the last question word is how. How? How? How is vipi in Swahili? Vipi? Unaongea vipi Kiswahili? Unaongea vipi Kiswahili? How do you speak Swahili? Unaongea vipi Kiswahili? And apart from that, let me add some question words that you need to know for you to hear most common conversations in Swahili. Another one that we have is like, so I have said we have nani, nini, kwanini, lini, vipi. And remember, with kwanini, I said you answer with kwa sababu. Kwa sababu. First of all, before I add you more question words, let's form sentences with those 5 question words and then respond. Okay? The first question, unaongea na nani? Ninaongea na mama. The second question, unafanya nini? Ninaongea. Unafanya nini? Ninaongea. The third question, kwa nini unaongea? Kwa sababu ninataka kuongea. Kwa sababu ninataka kuongea. The fourth question, utaondoka lini? Nitaondoka kesho asubuhi. Nitaondoka kesho asubuhi, meaning I will leave tomorrow morning. I will leave tomorrow morning. Utaondoka lini? And then we have unaongea Kiswahili vipi?
Unaongea Kiswahili vipi? How do you speak Kiswahili? Unaongea Kiswahili hivi. Hivi. Hivi means this way. Unaongea Kiswahili hivi. Okay? Unaongea Kiswahili hivi. And then apart from those 5 question words, which one do you know that we have not discussed in this video? Comment down below for us to know more question words, or for me to know more question words, and for other students that are watching this video to see or to know more question words that we have not discussed in this video. If you have any questions, comment down below in this video. And our story for today is, as I said, is Paka na Panya. Paka na Panya. Paka is a cat, Panya is a rat. And remember, the story today is going to have the question words that you have learned. Be keen, be attentive. Tega sikio. Be keen. Tega sikio means be keen. So I'm going to start. Hadithi hadithi. Hadithi njoo. Hadithi hadithi. Good. Hapo zamani paliondokea paka na panya. Paka na panya walikuwa marafiki wa kufa kuzikana. Walikuwa marafiki wa chanda na pete. Walipendana sana. Walifanya kila kitu pamoja. Walikula pamoja, walioga pamoja, walienda sokoni pamoja, walilala pamoja, kila kitu pamoja. Kwa nini? Walikuwa marafiki wa chanda na pete. Chanda na pete, hawakuwahi achana kamwe. Sasa siku moja Kobe aliwaona akawauliza, kwa nini nyinyi huwa pamoja kila wakati? Kwa sababu gani nyinyi huwa pamoja kila wakati? Na ni nani aliwaambia mnafaa kuwa pamoja kila wakati? Aha. Paka akasimama akamwambia, wacha nikwambie Kobe. Unataka kujua kwa sababu gani sisi huwa pamoja kila wakati? Sisi ni marafiki wa chanda na pete na hatuwezi kosana hata siku moja. Tunapendana, tunapenda kufanya vitu pamoja. Sawa sawa, sisi ni marafiki na inafaa ujue hilo. Kobe akasema, oh, ni hivyo. Sawa sawa basi, sikuwa najua. Lakini mnaweza kuachana lini? Pia mimi nataka kuwa na rafiki kama nyinyi, nataka kuwa na rafiki. Panya akasema, hapana, hatuwezi kuachana. Usianze kutegemea eti tunawachana lini, ama sijui utaenda wapi, ama utafanya nini, ama sijui nini. Hakuna kitu kibaya ambacho kitafanyika. Tunaendelea kuwa marafiki mpaka mwisho, hatutawahi achana. Sasa urafiki wa paka na panya ukaendelea, ukaendelea, wakakuwa marafiki, wakaendelea kuwa marafiki, lakini siku moja paka alikosa chakula. Na kwa sababu paka anapenda kula nyama, hali majani ama hali chakula ambacho binadamu anakula ama panya anakula, akasema leo nitaambia rafiki yangu panya anipatie chakula. Kama hakuna chakula itabidi nimkule. Akaenda kwa rafiki yake akamuomba, panya, naomba leo unisaidie chakula, kama una watoto wako nisaidie nile, kwa sababu mimi nasikia njaa sana na sijui nitafanya nini. Panya akamwambia, ai, samahani, siwezi kupatia chakula ama mtoto wangu ama nini. Wewe nenda huko nje utafute, uwinde, ujue venye utakula chakula, kwa sababu hata kama mimi ni rafiki yako, ikifika upande wa chakula jitegemee. Paka akawaza, akawaza, aliwaza na kuwazua, akashindwa atafanya nini. Akasema nitaenda nimkule rafiki yangu, kwa sababu najua nikimkula bado tutakuwa marafiki, ni rafiki yangu. Akaenda akamkula, akajaribu kwenda kumuuma panya. Panya akatoroka. Sasa paka akaenda akakula mtoto wa panya. Panya akagundua paka amekula mtoto wangu. Kuanzia hiyo siku panya akimuona paka anatoroka. Siku hizi si marafiki tena, si marafiki. Vile ambavyo Kobe alikuwa anauliza mtawachana lini, wamewachana kabisa. Siku hizi paka si rafiki ya panya. Panya akimuona paka anatoroka. Sawa sawa. Kumbuka tumesoma kuhusu nani, nini, lini, kwa nini na ya mwisho ni nini? Vipi. Sawa sawa. Thank you so much for watching this video. I hope you have understood something.
Okay, and you have understood the story of Paka na Panya. Make sure you watch the Swahili version only for you to train your ears to not to think in Swahili only, to listen to Swahili and to train your brain not to think in English, not to think in Swahili only. Your brain to think in English, to train your brain not to think in English and to be thinking in Swahili as you speak Swahili. Make sure you subscribe. We'll see each other again in the next video. Kwaheri.